Kwenye tumbo, unaharibu mimba, unapata faida gani? Unapata faida gani? Yesu amekuona, Yesu amekuja, Yesu ameshuka. Utakayethubutu kuroga, Yesu amekujia sasa, utakutana na mfalme. Usipotubu, uhame mji wa mageuzi, uhame. Usipokubali, upanga uko juu yako, upanga umesimama. Bwana ameikumbuka mageuzi, Bwana ameikumbuka mageuzi. Amesikia kilio chenu, amesikia masikitiko yenu. Ndio maana mchungaji Mwankinde ameamua kuleta mkutano huu. Sio mkutano wa walokole, ni mkutano wa watu wote. Kila mmoja sikia habari hizi ya kwamba ukikaa ndani ya Yesu utakuwa salama. Ukikaa ndani ya Yesu utakuwa na amani. Ukikaa ndani ya Yesu utakuwa na furaha. Halo, usikubali kukaa nje. Huko nje wanaroga. Ndio maana unatembea upande mmoja, utafikiri wewe ni mwanasiasa, nani ni msomi, ni tajiri, kumbe wamekutegua. Huko nje wanategua. Ndani ya nyumba yako unashindwa kulala, wachawi wanakusumbua, magonjwa yanakusumbua. Nyumba yako ni station ya magonjwa, hata kutoka nje unashindwa. Wewe kila mtu anakuja pole na homa, hata jina limebadilika, umekuwa ni pole. Kwa nini uwe pole wakati Yesu yupo? Kwa nini uitwe pole wakati unaitwa Neema? Kwa nini uitwe pole wakati unaitwa Bupe? Kwa nini uitwe pole wakati unaitwa Efraimu? Baki na jina lako la Efraimu, baki na jina lako la Neema, usiitwe pole. Hata sasa nataka nikwambie mama yangu, kubali kukaa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu tunajinoma, ndani ya Yesu tunajilinga, tunalinga, tunatembea kifua wapi? Kifua kama mtu amefuga simba, yeye anaitwa simba wa kabila la Yuda. Yeye akiunguruma kila kitu kinanyamaza kimya. Yeye akiunguruma ni hatari. Akiunguruma mapepo yanamjua, akiunguruma majini yanamjua. Mkubali huyu awe ulinzi wako, awe usalama wako, awe wokovu wako, awe ushindi wako, awe msaada wako. Kubali, kubali, kubali. Watu ndoa zimeparaganyuka. Kimbilia kwa Yesu, njoo kwa Yesu, ingia ndani ya Yesu. Ukiingia ndani ya Yesu hawataipata ndoa yako. Nataka niwaambie, huwa nasemaga siku zote, hata serikali ingekataa kwamba wachawi hawapo, inajua wapo, na yenyewe inajua, maana Mungu mwenyewe anajua wachawi wapo, Mungu mwenyewe. Kwa wao wanashindwa kusema wachawi hawapo kwa sababu hawaonekani, wale ni roho. Ndio maana hapa nimewatangazia, hata balozi hawana wa kunishitaki, hata mwenyekiti hawana. Kama wanajiamini, tukutane katika ulimwengu wa roho, ndipo watakapojua huko kuna nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Ndio maana tunawachallenge, hatuwabakishi chochote. Halo, hata balozi hawana. Wangekuwa na balozi tungepata shida. Hasa wajitokeze, hata balozi hawana. Wakija usiku wanakutana na moto, wakija usiku wanakutana na Bwana. Bwana akiamua kuto kwamba nisigombane nao, wakija usiku wanalikuta jiwe. Ah, haleluya! Mungu wetu hana umbo, yeye ni udongo, yeye ni mti, yeye ni maji, yeye ni kila kitu. Akiamua kwa mti wanaukuta mti, akiamua kwa jiwe wanakuta jiwe, akiamua kwa maji wanakuta maji, akiamua kwa moto wanakuta moto. Mkubali huyu, mkubali huyu. Ukimkubali na wewe utakuwa hivyo. Wachawi watakuja kwako watakuta moto, wakija kwako wanakuta nondo. Wakati wamekuona wakiondoka, wanarudi katika mwili wa kawaida.